Tafadhali fanya mambo haya ikiwa umetokea unataka kuomba alafu maneno ya kuomba yanakosekana. Unatamani uombe, unashindwa kuomba, unakuta maneno hayaji, unakuta kuomba kwako kunakuwa ni kwa shida. Au mwingine unaota ndoto kama unakabwa au unatupwa kwenye shimo au unapelekwa mahali fulani kwa kukimbizwa, unajaribu kuita Yesu, unajaribu kutamka, unajaribu kuomba, unakuta sauti haitoki mpaka unashtuka, unaona kama ulikuwa kwenye hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Haya ni mambo ya msingi sana na ni muhimu kwako, yatakayokusaidia ikiwa imetokea kipindi kama hichi umekipitia. Jambo la kwanza natamani tuangalie katika Biblia Takatifu ambayo ndio mwongozo wa imani yetu. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu hakukuweka kwa hasira yake. Mungu hakukuweka wakati wa hasira yake, bali alikuweka kwa ajili ya kupata wokovu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa jambo la msingi na kutambua ya kwamba tunaokolewa kwa njia ya Yesu Kristo, lakini bado tuko na ile neema. Ila kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuondolea uhalali wa kulitumia jina. Shetani akakupata, akakufungia mahali, ukawa una uhalali wa kulitumia jina la Yesu, ukawa una uhalali wa kuomba. Unatamani uombe, unakuta maneno ya kuomba hayapo, na wakati mwingine uko kwenye ndoto fulani unakuta kuomba unashindwa, ni kana kwamba wewe uko kwenye upande mwingine na maombi yako yanakuwa ni maombi ambayo hayana kibali au hayana nguvu. Jambo hili litakusaidia na litakupa nguvu. Nimekwambia jambo la msingi, tambua ya kwamba wokovu wetu unapatikana katika Yesu Kristo. Wokovu wetu unapatikana katika Yesu Kristo. Jambo muhimu, kitabu cha Marko sura 11 mstari wa 25, Biblia inasema kwamba nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Usikubali kulala ukiwa na uchungu. Usikubali kulala ukiwa umemshikilia mtu au umeshikilia jambo ambalo linakutenganisha na ufalme wa Mungu. Haya mambo yanaweza kukuzuia kupata connection ya kimaombi. Kwa hiyo muhimu kwanza, samehe, achilia unapoingia kwenye maombi yoyote yale, na unapotaka ulale, samehe, au unapotaka uingie kwenye maombi ya kina, samehe, samehe, achilia. Yani hamisha vita kwamba vita sio ya kwako, ifanye vita kuwa ni ya Mungu. Itakusaidia sana ili Mungu aweze kutetea. Jambo muhimu pia kulifahamu, tambua kwamba hapo ulipo una utu wa aina mbili. Una utu wa ndani na una utu wa nje. Utu wa nje unaweza kaonekana uko dhaifu, unaweza kaonekana unapitia changamoto, lakini una utu wa ndani ambao una ujasiri, ambao unavikwa nguvu kwa njia ya Yesu Kristo, ambao kila itwapo leo unauishwa na kufanywa upya. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 na kuendelea. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa, awajalie kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara, kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kumbe una utu wa ndani, kumbe una utu ambao uko ndani yako. Mstari wa 17, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Kumbe kuna upana, kuna urefu, kuna kimo, kuna kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Maneno yenye nguvu sana, ni maneno yenye nguvu sana. Kwa utatambua kwamba kuna utu wa ndani. Huo utu wa ndani, ili ufanywe kuwa imara, unamhitaji Roho Mtakatifu. Na ili ufanywe kuwa imara na wenye nguvu, unahitaji neno. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Unahitaji neno ili uweze kukaa imara na kukua na kufanywa imara. Lakini pia huo utu wako wa ndani unamhitaji Kristo awe ndani yako, ndani yako ili aongeze nguvu, ili akuongezee mamlaka, ili uweze kufahamu upana, uweze kufahamu urefu, uweze kufahamu vile vipimo vya kiroho, ile nguvu ya kiroho, ule uweza wa kiroho ambao Mungu anauachilia kwetu kwa mamlaka aliyokuwa nao kwa njia ya Yesu Kristo. Natamani jambo hili kusaidie. Ni nini nataka niseme? Nataka nikwambie kwamba vita yetu sisi kuna wakati sio ya mwilini, ni ya utu wa ndani. Kwa utu wako wa ndani unaweza ukaongea, utu wako wa ndani unaweza ukaomba. Unaweza wewe ukawa umenyamaza, lakini ule utu wako wa ndani unaomba. Unaweza ukawa unasema hapa kawaida lakini utu wako wa ndani unaomba. Unapitia wakati mgumu, watu hawakuelewi, uko kwenye mazingira ambayo huwezi kuomba, ila utu wako wa ndani unaendelea kuomba. Ndio hicho kitu ambacho nataka kiingie ndani yako. Hicho kitu nataka kiingie ndani yako ili Mungu akusaidie, ili Mungu akuwezeshe, kama vile anavyosema kwenye Waefeso 6:12, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho ndio sehemu ambayo ni uwanja wetu wa vita. Ulimwengu wa roho ndio ambako roho yako inatakiwa iende ikapambane, ikashindane. Roho yako ikashindane. Sasa unaota ndoto unakabwa au unadumbukizwa kwenye shimo au unapitia kwenye mazingira magumu, unaona itakuwaje, unawaza itakuwaje. Ule utu wako wa ndani anatakiwa upewe nguvu. Maneno ya kukiri ni haya. Unapopitia changamoto ngumu, nimekuambia jambo la kwanza, lazima uwe umesamehe. Lakini pia lazima uwe ni mtu wa upendo, utambue upendo wa Kristo ambao amewachilia katika maisha yako. Utambue gharama na thamani ya Yesu Kristo aliyofanya katika maisha yako. Ukishatambua hayo na ukawa ni mtu ambaye umeingia kwenye maombi ya kulala, pengine huku umeachilia, huna uchungu ndani ya moyo, utaweza kulitumia jina hilo, kwa sababu shetani ni mshtaki wetu, anatutafutia kosa, sababu ili tushindwe kupata uhalali wa kulitumia jina la Yesu Kristo. Na tukikosa uhalali huo, tutajikuta hatuna tena nguvu ya kuweza kulifata jina. Unataka useme kwa jina la Yesu, sauti haitoki. Unataka useme kwamba toka, unashindwa. Unatamani uombe connection, ule uwepo, lile anga lifunguki. Jambo la muhimu na jambo la msingi, achilia ndani ya moyo wako. Kama una uchungu, achilia. Lakini pia uwe ni mtu wa kusoma Biblia, uwe ni mtu wa kusikiliza mahubiri, uwe ni mtu wa kusikiliza nyimbo za kuabudu na za kusifu, uwe na muda wa Mungu. Yani uwe na muda ambao umempa Mungu, itamkuza yule mtu wako wa ndani, ule utu wako wa ndani, na utaweza kusaidia. Maneno ya kukiri au ya kutamka, inatakiwa unapopitia changamoto hiyo ya uzito wa kuomba katika ulimwengu wote, uwe ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa roho, maneno ya kukiri, jambo la kwanza kabisa, sema asante Yesu. Yani kama uko kwenye mwili, sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Alafu anza kutafakari ule ukuu wa Mungu. Utasikia Mungu anakupa connection ya kuomba. Mshukuru tu Mungu, mwambie Mungu asante, asante, asante Mungu, asante kupitia jina la Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Shukuru tu. Katika shukrani kuna nguvu, kuna connection. Shukrani huwa inafungua anga, huwa inafungua anga. Sio tu useme kwa kinywa, yani ile shukrani unaihamishia rohoni. Unamshukuru Mungu, kuna mtafakari. Fanya tafakari, alafu utashangaa maombi yanaanza kufunguka. Utashangaa unaweza kuomba, utashangaa unaanza kuomba, unaomba, unaomba. Lakini pia unapokuwa huko kwenye ndoto ya changamoto ya namna hiyo, unasema kwa jina la Yesu maneno hayatoki. Wewe usinyamaze, endelea kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa, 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 kataa, kataa. Maana katika kukiri ndio wokovu unapatikana. Mtu kwa kinywa anapokiri anapata wokovu. Yaani unapoendelea kukiri kuna wokovu unakuja. Kiri ushindi, sema sitakufa, sitaangamia, sitapatwa na hii shida. Anza kukiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukishtuka mapigo ya moyo yanapoendelea mbio, vunja haribu ile ndoto, vunja haribu ile mipango, vunja, kemea, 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 alafu achilia damu ya Yesu, alafu anza kutabiri upya, anza kukana kile kilichokuwa kinaendelea katika ulimwengu wa ndoto au ulimwengu wa roho. Utaenda kumuona Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yako. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia na umejifunza mengi. Unatamani uendelee kuwa mmoja wa kupokea mafundisho na maombi nayotoa kila siku. Nimekuwekea namba yangu ya WhatsApp private hiyo, nitafute kwa namba hiyo nami nitakuhudumia. Utaenda kumuona Mungu akikutendea mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yako. YouTube channel andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.